Halo, habari za leo. Kwa hiyo SADC wameamua kuamsha mikono, kunyosha mikono juu. Wameamsha mikono juu hivi, wameamsha mikono juu, wamesalenda. Kusalenda kwa SADC tafsiri yake ni nini? Natafakari jambo hilo hapa. Hili jeshi la SADC fikia hatua wakanyosha mikono juu, tafsiri yake ni nini? Je, SADC wameshindwa? Wameshindwa? Namba mbili ambacho natafakari, je, SADC wamebaini kwamba hii vita ya Kongo inawahusu Wakongo wenyewe? Hivi vitu viwili na vitafakari. Kufunga mizigo wakarudi makwao inanipa maswali hayo. Lakini nyuma hapa niliwahi kusema katika klipu zangu za nyuma kidogo, japo watu wengine walifikiri ninachokisema pia hakina maana sana, ila walikuwa wanachangia mawazo kama kawaida. Nilisema kwamba hii vita ya Kongo inawahusu Wakongomani wenyewe. Wao ndio watakaokaa wakatafuta ni jinsi gani waweze kushinda hii vita, huu mgogoro. Sasa habari za mara SADC, mara huko, mara hawa njoo, mara ingilia kati, wengine wanakuja tu kuchangia mgogoro kuzidi kukua. Unajua vita inapotokea, nishawahi kusema kwamba kuna watu ambao wanachukulia vita kama fursa kwao. Kuna watu wanaochukulia vita kuwa ni fursa kwao. Kwa hiyo watakuja kama watu ambao wanakuja kutatua, kuleta amani, kusaidia hivi na hivi, lakini kumbe mkono mwingine wa kushoto kuna jambo linahitajika. Ndio hao sasa. Inawezekana hawa sasa ambao wameamua kufunga mizigo na kurudi, labda ni kwa mawazo yangu, labda kwamba wamekipata walichokuwa wanakihitaji, basi wakaamua kuondoka. Sasa kama walikuja kwa nia ya kutaka walichokuwa wanakihitaji, wameisha kipata, watakaa kufanya nini? So narudi bwana. Kuna msemo fulani wa Kiswahili kwamba ndugu akigombana shika jembe ukalime. Huu ni msemo, ndugu wakigombana wewe shika jembe ukalime. Maana yake ni nini? Ndugu wanapogombana, hata kama ni kwa ugomvi wa namna gani, wao wenyewe watafikia hatua ugomvi wao wataumaliza. Lililowagombanisha watalimaliza, lililowafanya wasielewane watalimaliza, wataelewana. Sasa anapotokea mtu mwingine upandeni kuwaamua ndugu, lazima awe makini sana. Inawezekana wale ndugu wanaogombana wakaachana kugombana, yani wakaacha kugombana wao kwa wao, wakakushambulia wewe uliyekuja kuwaamua ndugu hao wanaogombana. Naona hilo liko hivyo, wakakushambulia wewe uliyekuja kuwaamua hao wanaogombana ndugu wawili. Anyway, Hii issue ya Kongo ina mambo mengi. Kuna mambo ya ukabila yamo mle, na mambo kadha wa kadha anyway. Lakini pamoja na hayo, wenye fursa nzuri, nafasi nzuri kuweza kukaa na kutatua tatizo hili sio taifa kutoka nje, sio mtu mwingine kutoka nje. Kwa sababu wao hawa watu wanayajua sana yanayowagombanisha kuliko nyie mnaotoka nje. Yaani mimi hapa siwezi nikajua sana yanayowasababisha hawa watu kugombana kuliko mtu aliyeko Kongo. Aliyeko Kongo anajua zaidi. Na ndio maana watu wamekuwa wakinishauri hapa, wamekuwa wakinishauri watu wema sana, wakishauri. Unaona? Ushauri mzuri. Na mimi wamekuwa wakinifundisha yale ambayo sikuyajua yanayotokea kule Kongo. Wanakuambia hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo unaona kwamba unaongeza ufahamu mwingine zaidi. Unaona? Kwa hiyo wao wenyeji wa Kongo wanayajua mengi zaidi yanayogombanisha. Sasa wanaotoka nje, SADC, nini, Trump, vitu gani hivi? Sawa, wanaweza wakaja kuleta msaada fulani hivi, wakasaidia hivi na hivi, lakini kama nilivyokwisha kusema, anakuja mkono wa kulia na msaada kusaidia, mkono wa kushoto kuna kitu utaondoka nacho. Kulia, mkono wa kulia anatoa msaada, mkono wa kushoto utaondoka na kitu fulani. Unaona? Haya mambo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kwa ushauri wangu kwamba SADC kuondoka mle, huenda kuna kitu wamekigundua kwamba hii vita wataimaliza wenyeji wenyewe kwa wenyewe, ijapokuwa kuimaliza wenyewe kwa wenyewe ni kazi pia, ni kazi ngumu. Mzigo utakuwa mzito sana. Naona, lakini wao wana nafasi kubwa. Lakini pia kwenye clip yangu ya nyuma hapa, kifuatilia utaiona. Kwa kulijua hili kwamba vita ya Kongo wataimaliza wenyewe hawa, niliweza kushauri kitu kwamba ifikie hatua wakae meza moja. Nilisema pia, nilishauri hili jambo kwamba ifikie hatua wakae nini? Meza moja. Wakae meza moja na hawa watu. Naona. Sasa hali kadhalika kuna watu walioshauri kwamba hapana, huwezi kukaa meza moja na hawa watu na hivi na hivi. Ndio, kila mtu anakuwa na shauri kwa nia njema kama na wao wanavyoweza kuona. Lakini pia mimi nilishauri hivyo kwamba ifikie hatua basi wakae meza moja na hawa watu. Kae meza moja wazungumze, mnataka nini bwana? Mnachokitaka ni nini? Japo kwa hali ya kawaida itaonekana kama vile umenyosha mikono kwa adui. Itaonekana kama vile umenyosha nini? Umesalenda. Umenyosha mikono, umeshindwa kwa adui. Lakini kushindwa kwenyewe kunaleta amani katika kushindwa kwenyewe kunaleta amani katika taifa. Lakini msingi sio kushindwa, ni kutafuta njia sahihi ya kumaliza mgogoro. Naona. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninasema kwamba SADC kujiondoa mle Kongo, wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri. Jambo hili, vita hii ya Kongo inawahusu wa Kongo na serikali ya Kongo. Wa Kongo wana nafasi kubwa ya kumaliza mgogoro huu. Wana nafasi kubwa ya kumaliza mgogoro huu sana tu. Nafasi yao ni kubwa ya kumaliza huu mgogoro. Naona huyu bwana Tshisekedi, rais kwa maana rais wa Kongo, atafute jinsi ya kukaa wakazungumza. Kaa jinsi ya wakae wazungumze. Angalia huyu bwana Zelensky, huyu rais wa Ukraine, yaliyomtokea.
Mmepambana, pambana, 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 pambana. Unaona? Lakini mwisho wa siku unaona kwamba dalili ni za kukubali wakae meza moja. Dalili ni za kukubali wakae meza moja. Wakae meza moja. Japo kaa meza moja na huyo adui yako, kaa meza moja na adui yako, ni inahitaji ujasiri na lenyewe, lakini no way. Naamua mnakaa meza moja, mnazungumza, bwana unahitaji nini? Tufanyeje? Lakini vinginevyo ina cost sana. Sasa ni kama hivi unavyoona Kongo. Kongo wanaoshauri, wanaosema, wanasema mle kuna makundi ya waasi wengi. Kuna makundi ya waasi wengi. Zaidi ya 200 makundi ya waasi wengi. Unaona? Sasa hao waasi bila shaka kuna kitu wanachokihitaji. Kuna kitu wanachokitaka. Sasa kuchukua hatua ya kukaa mkazungumza nao inaweza pia ikawa njia nyingine nzuri ya kuleta amani. Kuleta amani. Haya ni maneno ambayo, huu ni ushauri ambao nimewahi kuushauri hapa nyuma. Naona? Nadhani Mungu atawasaidia waweze kupata njia sahihi ya kuweza kumaliza hizi changamoto. SADC wamesema bye bye. Wamesema bye bye. Maana yake kwa lugha nyingine wanasema bwana Wakongomani, endeleeni na mambo yenu. Endeleeni na mambo yenu. Na mimi najua hakuna lisilowezekana. Mambo haya watayamaliza Wakongomani kabisa, yataisha. Asante, nikutakia majukumu mema. Asante sana. Lakini bado wazalendo wanaendelea kupambana pambana. Mungu atatokeza mlango, tunawaombea sana. Tuiombee Kongo, tuiombee Kongo, Kongo iweze kutulia. Mungu aweze kuwapa usalama na utulivu. Asante sana, asante sana.